Mwenyewe mgombea mwenyewe ndo huyo anapokelewa kwa bashasha kabisa na mkono wake wa kulia, wengine huwa wanasema mkono wa kuume. Basi anapokewa hapa, akipokewa katika jiji la Dar es Salaam, ndio rasmi anaingia baada ya kutoka makao makuu ya nchi na katikati mwa nchi vile vile kule Dodoma, na akiwa amefika hapa mikono juu, anapokewa baada ya kuibuka mshindi, na anatambua vile vile kwamba jukumu lililoko mbele yake ni kubwa. La kwanza ni kama amevuka kizingiti cha kwanza cha ndani ya chama, sasa yeye ndo chama kinamwangalia, atakuwa akikabiliana na wagombea wengine. Huyu ni mtaalamu katika nyanja za uwanja wa kemia kitaaluma, utakumbuka, lakini ni mwalimu vile vile akiwa amesomea ualimu katika kule Mkwawa katika masomo ya kemia na hisabati, na baadaye akaenda kufundisha katika shule ya sekondari ya Sengerema iliyoko mkoani Mwanza, na baadaye akafanya kazi kama mkemia kwenye kule Nyanza, na baadaye kuweza kujiendeleza katika shahada ya uzamili na hatimaye uzamivu, shahada zote hizo akisoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, na leo anaingia katika ngazi nyingine tofauti kabisa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, chama kikongwe kilichoanzishwa mwaka 1977, kiungana chama cha tano kilicholeta uhuru Tanganyika, kiungana na Afro Shirazi Party cha Zanzibar na hatimaye kuwa chama kimoja mwaka 1977 Februari 5. Hiyo ni itifaki ya kupokea mgeni ambaye muda wote anaonekana kuwa na uso wa bashasha. Anatambua changamoto zilizopo, lakini katika shughuli hii ambayo ni ya watu ni muhimu kabisa kuonesha kwamba unathamini mapokezi haya na ukitambua kwamba unakwenda kutumikia chama, Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama ambacho kimekuwa kikiweka misingi na kusimamia serikali na hivyo kuweka mustakabali wa Watanzania.
Mpeni kura Kikwete, mpeni kura.